Alright, Meneja Ding'ano, kuna kitu ambacho nataka tuweze kuzungumza haswa ni kuhusiana na show ya Diamond. Diamond kuna show ambayo yuko mbele anaenda kupiga show ya kimataifa, lakini pia kabla sija kudedicate katika hiyo show ya kimataifa, tuliona alikuwa anapiga show Tarime, kapiga live band pale, watu wakana compare live band ya Diamond na wasanii wengine kwamba je, yaliyomo yamo. Naamini kwamba wewe mwenyewe umeiona ile show yake. Jibu lako liko wapi? Kwa kile ambacho watu wanajiuliza kwamba Diamond vipi anafaa kwenye live band naye pia.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuaminisha mafans kwamba Diamond ni mkali wa live. Sio mkali wa zile kazi. Diamond ni mkali wa kutumbuiza, mkali wa kurukaruka na kufanya vitu vingine. Live hajui. Kuimba live Diamond zero. Nimesikiza ile show, sawa bana. Labda alikuwa anataka kufanya kitu fulani kiwe tofauti na show zake zingine. Alijaribu kiasi chake, lakini usimcompare na Mbosso, akina Alikiba na watu wengine. Bado, japo kwamba ni msanii naye mkubwa. Yes, kwangu mimi hapa Ding'ano, Diamond kuhusu mambo ya live zero and poor. Sawa, ila mtamu sana wa kukurupusha jukwaa kwa mambo yake yale anayojua mimi ya kudance na mambo mengine kama Jackson. Yes, lakini live zero.
Kwa hiyo kwa wakazi wa Tarime hawajatendea haki.
Watu wanapenda mziki. Mimi naamini kabisa Watanzania wengi wanaopenda au wanaelewa maana ya live, yani kuimba live na kuimba kawaida ni wachache sana. Si ndio? Kwa sababu mashabiki wao wanapenda chochote kile. Ukiimba live sawa, ukiimba makopo sawa, anachokitaka ni Diamond yuko uwanjani. Au Harmonize yuko uwanjani, au Alikiba yuko uwanjani. Unaona msee? Lakini mimi kwangu mimi the best kuimba live mzoe hizi kazi ni Alikiba. Yes.
By the way, tunakuja katika kile ambacho nimekwambia before kwamba anaenda kupiga show mbele. Kuna majina makubwa sana wasanii kutoka mbele bwana. Diamond anaungana nao kupiga show, lakini pia kuna show nyingine Manchester, huko London. So far naamini kwamba hizi zitakuwa ni international shows.
Show ya Manchester, London.
Anayo show Diamond.
Sawa, na wapi? Na wapi?
Na kuna show nyingine hapa imepostiwa kama sikosei ni manini Mali
Swala la Diamond kupiga show mbele wapi wapi ni swala mara ya kwanza. Subiri. Ni mara ya kwanza Diamond kualikwa kwenye mashow za nje. Maana hizo andai.
mara kwanza.
Manake ni kama mgeni rasmi.
Ile show ya London ipo peke yake.
Ninasema hivi, si ndio bana? Hawezi kupiga show London akaandaa show yeye. Umenielewa? London Diamond akapiga show pale, anamjua nani? Babu vipi? Akienda Uganda hapa anachezea. Rwanda hapa anachezea kwa Kagame. Wewe uniambia hapa tena, sikiliza bana. Nisikize kwa makini. Maswali yako ya kitoto kaulize watu wa Kariakoo wale kula gongo. Niulize vitu ambavyo personal. Tukimpa fancy anatoka na kitu. Diamond ana uwezo kuandaa show London. Swali dogo tu kwanza nikuulize wewe top level. Mbona mna maneno ajabu ajabu nyie? Sawa bana. Rayvanny ana uwezo kuandaa show London. Harmonize ana uwezo kuandaa show London. Alikiba ana uwezo kuandaa show London. Wataishia Marekani na Asia huko huko. Wewe unajua London wewe? Uingereza unazungumzia hapa, si ndio? Kwa Malkia hapa, si ndio? Wewe unasemaje wewe? Muulize Tyson. Lile jiji gumu dunia mzima. Chukua hichi dunia mzima, hamna nchi ngumu kama London kuishi. Au kwenda kupiga show. Pale pale, yani pale wanajikubali wenyewe, wanapeana promo wenyewe, klabu zao wenyewe, wasanii wao wenyewe. Alafu na huyo msanii wao wa London ambao wanampromote, wewe wala umjui hata mmoja, wanamjua wenyewe. Ushanyelewa? Lakini tunawasikiza wa Marekani kila siku. Lakini London katika nchi ambayo haitaki kusikia kitu chochote kutoka nje ya mipaka ya nchi, London. Toa hiyo kauli kwamba Diamond ameandaa show London. Hana huo bavu. London maana yake ni zero tour.
Nimesema anaenda kupiga show.
Umesema ameandaa yeye. Wewe umeniambia hapa sasa hivi.
Nimesema Diamond anapiga show London.
Kwa nini nimepanic kwa sababu gani? Umeniambia ameandaa London show. Nimekuambia hapa ameandaa yeye au amealikwa kuniambia ameandaa.
Nimesema show yuko peke yake.
Eh?
Show yuko peke yake ya London.
Si ndio ameandaa yeye? Au kuwa peke yako maana yake usimeandaa wewe show? Au hujasoma vizuri kwa option yake? Eh? Haya, ukumbi upi? Wewe mwandishi wa habari anavyoenda kupiga show. 02 Arena wapi?
So 02 Arena.
Wapi sasa?
Katika mji wa Manchester.
Kiwanja kikubwa kwa pale London. Kikubwa, ukipiga show unapata heshima. 02 Arena. Kile kiwanja ndio kimewekwa kwa sababu ya show za wasanii wakubwa. You know what I'm saying? Manchester sehemu gani? Ba. Babu vipi? Twende na story.
Kwa hiyo pale anachezea.
Atachezea, atapiga show, mimi sitaki kujua. Sawa bana. Kikubwa tumwombee Mungu aende akachukue hizo vidole vidole arudi hapa. Lakini kuniambia tena ameandaa show London, hana huo bavu.
Raia wanasema kwamba Mwamba mwenzie anaandaa show, anaandaliwa show huku, yeye huko ana force mapenzi.
Na ndio kitu ambacho Diamond anafeli hapo tu, kwa sababu kila siku anashindana na Harmonize.
Na ndio maana mafans wanamcompare Harmonize na nani? Umeniuliza hapa, mwenzake anapiga show, mwenzake na mapenzi. Kiki mmempa nani? Yaani unajua kuna baadhi ya waandishi, si ndio bana, hawaumizi kichwa. Wao wakiona taarifa tu. Yaani mtu akae dakika 10 akaumiza kichwa. Hii taarifa ikoje? Umeelewa sijui? Peji yoyote inayoongea ukweli, uongo kidogo uwaga inaenda kuliko uongo mwingi. Yaani kitu kimetoka sasa hivi hujakifanyia kazi, si ndio bana, wewe umepost kwenye ukweli, kumbe kitu ni uongo. Fans hawezi kukuelewa na hawezi kutouch kwenye media yako akakasikiliza. Ajua kabisa hapa toke na kitu, kwa sababu uongo umezidi kuwa mwingi. Umeshanielewa? Ushanielewa? Kwa hiyo kupiga show Diamond kwangu mimi nchi za nje sio leo sio jana. Alikuwa Ureno. Alipigusha show, mlalamika hapa Diamond kwa nini alipigusha show mchana, si ndio? Haya. Umeelewa sijui? Kapiga show nchi tofauti tofauti. Lakini yule tunayemtaka sisi hafanyi vile vitu ambavyo kama yanavyotuaminisha sisi. Si ndio? Hii yote kwa sababu bado anajikuta anashindana akina Harmonize, akina Marioo, wasanii wa ndani. Kwa sababu kama hivi leo hii mwandishi unavyosema mwenzake anapiga show London, yeye anahangaika na mapenzi.
Nimesoma comment.
Si ndio? Kwani fans si moja ya shabiki? Si ndio? Si ndio huyo kwa anaye comment? Yaani mimi hapa naweza mimi nataka kufanya hivi, labda kwa mfano.
Kwa sina asilisha.
Si ndio? Yaani kwa mfano naandika hivi. Harmonize yuko busy na mapenzi, Diamond yuko busy na show Ulaya. Kiki hapo nampa nani? Kwa nini nisiseme Diamond yuko show London, Asake ana show France? Table inavyosoma. Ushanielewa? Sio ushanielewa? Sasa wewe unajiweka kiukubwa, lakini bado unashindana na watu wa chini. Hapo ndipo Diamond anapofeli. Hamna asiyejua Diamond kama ni msanii mkubwa. Lakini kitendo cha kujifananisha na kushindana na watu wa ndani, hapo ndipo anapofeli. Mwambino kama angekuwa iko Ding'anyo na Timamu, management yake mzuri, basi beef atakaza nayo Davido Mwambino, Wizkid Mwambino, sijui Burna Boy Diamond, Asake Diamond. Yani unajua zile content fulani hivi kata management ya kule na ya huku, mnaweka pesa mzigoni, mnatengeza kitu, ndio muziki unavyoita. Sasa yeye kila siku yuko na Harmonize, akina Marioo, yuko na Zuchu. Umesoma sijui? Hatuwezi kukuamini hata siku moja ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ukiniambia sijui Tarime, sijui wapi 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 wapi, hivyo vitu tumeshaviona. Alafu mwisho wa siku pua. Umesoma? Lakini swali lako, nani mkali wa live? Alikiba.
Mimi naamini tumemaliza manager.
Mimi nadhani imeisha hiyo. Lakini usiwaaminishe watu kwamba eti Diamond ameandaa show London. Hana huo bavu. Si ndio umeongea hapa? Mimi nakataa. Zile show za mwaliko kama Rayvanny, mwana Rayvanny. Kwa nini Rayvanny akipata show za mialiko anaua sana kama show ya kwake? Kwa nini? Huyu mjomba inakuwaje? Huyu mamba akipata mwaliko akienda, unaona kabisa vibaka vibaka tu viko chini. Umeelewa sijui? Lakini huo mwana Vanny Boy, Chui akifanya tochi hivi zinavyowaka huko mbele. Mara mwisho alienda kunipiga Sweden ile. Sijui Sweden sijui wapi sijui. Alialikwa yule mtoto. Umeelewa sijui? Ni sasa vile vitu atakiwa vifanye mjomba huyu. Lakini mjomba sasa hivi mipango hana, nyimbo hana. Sio bana? Mimi namshauri tu aikeze kwenye biashara au achia watoto. Au la ashindane na wasanii wenzake wakubwa wa Nigeria. Sawa bana, ndo akompe nao. Lakini sio Harmonize na Marioo, hawa wanamfanya yule hawe chini zaidi ya leo. Unajua sawa sawa na baba ndani ya nyumba, si ndio? Yaani kila ukiongea unamkataza hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, ndio bana? Mtoto ameuchuna tu anakuangalia.
Anakuangalia.
Lakini wewe baba, si ndio bana? Yaani inafika kipindi unaona kama mtoto akusikilizi. Sio kumbe akusikilizi, anakupa sikio, akikujibu, si ndio bana, atakuwa kama amekuvunjia heshima. Sasa itafika kipindi huyo mtoto atamjibu. Kwa hiyo kama mimi nikimjibu baba, si ndio bana, na baba na yeye akaja juu, maana yake wote si baba pale. Si hamna mtu wa kujishusha. Kwa hiyo maana yake tukianza kupigana kelele mle ndani, watu wajua mtu na baba yake wanagombana. Kwa hiyo maana yake hajulikani baba, hajulikani mtoto. Ndo tatizo la Diamond na Harmonize. Sawa bana, Diamond anashindwa kujitofautisha ni nani, Harmonize ni nani. Na ndio maana hata waandishi mnawakutanisha hawa. Na mwisho wa siku Harmonize anaonekana bora kwenye hii vita. Umeelewa kwa sababu gani? Huyu anajilinganisha na watu wa ndani, wakati yeye alishasema ashindani na watu wa ndani, si ndio? Alishasema tuzo za ndani hawezi kushiriki, kashatoka huko. Mbona hizo tuzo anazitaka naye?
Sio nampa.
Eh?
Anapewa tuzo za heshima.
Tuzo ya heshima hapo anazitaka, mara mwisho alisusa na familia yake, baadaye akamwambia nendeni na nyinyi mkapa. Yaani huyu sio bana. Yaani kama ni baba basi sio baba sahihi. Ni baba ambaye hajatulia.
Baba Kambo.
Yaani ni baba kama hajatulia. Umesoma? Anataka kuchanja pale, kuchanja pale, kuchanja pale, kuchanja pale, kuchanja pale, afu ana mke ndani.
Mwenyezi Mungu lazima akupe kofi. Yaani sisi sheria yetu ya dini inaongea hivi. Ukishaoa, ukawa na familia kubwa, ukawa na mchepuko nje, si ndio bana? Afu ile mchepuko akakupa kwa mfano kaswende au gono au ugonjwa wote ule, si ndio bana? Wewe hujui, unaenda kumpa mkeo, Mungu atakupa kofi wewe kwenye maisha yako. Atakutia laana kwa sababu una familia kubwa, una watoto wanasoma, wanakutegemea wewe. Wewe umeenda kuichukua ugonjwa wa zinaa nje ya ndoa yako, umeuleta ndani. Blaza, huwezi kufika mbali na utoboi hiyo. Hata kama uko na mali vipi zitashuka taratibu. Umesoma? Kwa nini usitumie vitu vingine mpaka unakuja kuleta zinaa ndani ya nyumba? Kwa mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Wasanii wetu kuandaa show za nje. Haswa huo mji nilikuambia mimi London. Aliko Vadi. Aliko wewe? Iliko Chelsea na Manchester na Liverpool. Ile nchi yani ile nchi ni mko hivi, muulize Michael Tyson. Muulize Michael Tyson alifanywa kitu gani na wale jamaa? Wale jamaa hawana cha kupoteza, wanaamini cha kwao tu, cha nje no. You know what I'm saying? Kwa hiyo wasanii wetu kuandaa show jiji kama lile la London, si ndio bana? London lile pale bado sana. Marekani iko sawa, Sweden ya sheshe kwa wataenda. Watapata pata vibaya vibaya nini fresh. Lile jiji baba hatari. Kwa mwisho wa siku, shout out Mondi, acha kutongopea. Umealikwa hiyo show. Nataka tuone utakufanya kitu gani safari hii. Ukifeli tunaruka na wewe vizuri. Labda ufaulu huko.
Akifeli
Kama kawaida, yes, msanii mkubwa kwa nini anatufelisha huko Ulaya? Mbona kina Lema wajuzi wakienda Ulaya wanapiga mashow makubwa tu.
Burna Boy.
Yani Lema akipiga show Ulaya, akichukua kijiji, P Square anafanya hivi. Yes. Anafurahia yeye. Sasa huku Harmonize akienda kuchukua kijiji kule, wewe unakunja. Na sasa wewe unakunja. Nenda basi wewe mwenye roho mbaya, kafanya kitu kizuri tufurahie, na wewe huna hicho kitu kizuri.